Anafukuzwa tu, haya chuo chuo chuo, hajaliwi kwamba pale anapokwenda anamkuta ustadhi anamwambia alislamu nadhifu, yeye mwenyewe kachakaa. Wala yadkhulu aljannata illa nadhif. Inna Allaha jamilun yuhibbu aljamal, Mwenyezi Mungu ni mzuri, anapenda vizuri. Lakini nyinyi au sisi kama wazazi hatuoni umuhimu, wala mtoto anapokwenda madrasa hachukuliwi kwamba amekwenda kwamba anaenda kupata kitu cha maana cha kumsaidia katika maisha yake. Tunaona kwamba atakapojua yes no ndiyo atapata maisha mazuri. Tumetupa mafundisho, ndio maana unakuta watoto wanakuja madrasa wachafu, wanakuja madrasa hawana mabegi. Kitabu cha Qur'ani ndio tunaambiwa tukihifadhi katika sehemu nzuri, tukihifadhi, tukibebe kitabu kwa adabu, lakini ndiyo kitabu ambacho kinachakaa siku tatu kwa sababu hakina matunzo. Lakini kaangalie kitabu chake cha geography, anakitumia mwaka mzima. Angalia madaftari yake ya hesabu, linaandikwa daftari mpaka linakwisha, mwisho anapewa jingine. Lakini madaftari ya madrasa unapekua herufi mbili, kurasa mbili ya tatu imechanwa, unapekua hivi kuna maneno yameandikwa, unapekua kurasa nyingine unakuta baba alifanya hesabu hapo, alikuwa anadaiana na mwenye kuku. Ndivyo tunavyofanya, tunashindwa, tunakosa adabu kwenye Qur'an. Wazazi tujiangalie. Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema kullukum ra'in wa kullukum mas'ulun an ra'iyati. Al-imamu ra'in wa mas'ulun an ra'iyati. Imamu ni mchunga na ataulizwa kwa wale aliowachunga, bimaana waumini wake. Na mwanaume naye ni mchunga, ataulizwa kuhusu watu wake, na mama.